الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaridhishwa funga kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkawa wacha Mungu. Aya hii inayozungumzia kwamba funga kwetu sisi ni fardhi, funga kwetu sisi ni lazima, lakini kwa watu waliopita kabla ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vile vile funga ilikuwa ni lazima. Lakini mwisho Mungu anazungumza falsafa ya funga. Nini hasa makusudiwa ya funga? Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun. Malengo makubwa ya kufunga ni kwa sababu muwe wacha Mungu, ni kwa sababu mpambike na vazi la takwa, mpambike na vazi la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kumbe haya yote tunayoyaona miongoni mwa sheria, miongoni mwa kanuni, miongoni mwa taratibu zilizoweka kwa ajili ya mfungaji, malengo makubwa ni afikie daraja ya takwa, ni afikie daraja ya uchamungu. Katika aljumaa yetu ya leo ambayo ni aljumaa ya pili ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, sawa na mwezi 27, sawa na mwezi 9 afwan Ramadhan 1447 Hijiria, sawa sawa na tarehe 27 Shubat Febrair mwezi wa pili 2026 miladi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuhudhuria katika Ijumaa hii ya pili, na katika kulifikia lengo la la'allakum tattaqun, naomba leo tuondoke na misingi mitano ya takwa, tuondoke na misingi mitano ya uchamungu. Na misingi hii mitano ya uchamungu naomba tuitoe Kwenye ulimi wa Maula almuttaqin, kiongozi wa wachamungu, mwanafunzi wa Mtume Muhammad, ndugu yake Mtume Muhammad, baba yake Al-Imamu Al-Hasan na Al-Imamu Al-Husain, khalifa wa kwanza na imamu wa kwanza, Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Msingi wa kwanza, ambayo misingi hiyo yote tutaitoa kwenye khutba ambayo Amirul Mu'minin anawasifu wacha Mungu ndani yake. Msingi wa kwanza ambao wanauzungumza Ali katika khutba ya wacha Mungu ni ule msingi unaoishiria kwamba Mwenyezi Mungu ghaniyun la yahtaju ila ahad, Mungu ni tajiri, Mungu anajitosha, Mungu ana kila kitu, hamuhitaji mtu mwingine yoyote. Amma ba'du, fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa hina khalaqahum ghaniyan an ta'atihim aminan min ma'siyatihim li'annahu la tadurruhu ma'siyatu man asa wala tanfa'uhu ta'atu man ata'a. Kwa hivyo msingi wa kwanza katika khutbatul muttaqin, khutba ya wacha Mungu na malengo makubwa ya saumu, la'allakum tattaqun, ni sisi tumche Mungu. Sasa sifa za hao wacha Mungu ni zipi? Kwa hivyo msingi wa kwanza ni itikadi na maarifa kwa anayemcha Mungu kwamba Allahu ghaniyun la yahtaju ila ibadatihi. Ni wewe mcha Mungu ujue, ambaye utaanza msafara wa kumcha Mungu utambue kwamba Mwenyezi Mungu hahitaji ucha Mungu wako. Usije ukawa unafanya ibada, unaswali salatu laili, unaswali swala tano kwa wakati, alafu ukaona kwamba Mungu anahitajia swala zako tano. La, Mungu hazihitaji. Ghaniyan an ta'atihim, Mungu hahitaji taa zako. Asije akajitokeza mtu anatoa sadaka. Mwezi wa Ramadhani, mashaallah, watu wengi wanafuturisha, watu wengi wanagawa sadaka, wanagawa futari. Usije ukawa unagawa sana futari kwa umma wa Kiislamu ukaja ukajiona wewe umemnufaisha Mungu. Mungu hana haja na futari zako. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa uchamungu anaozungumza Ali katika khutba anayowasifu wacha Mungu, Mungu ni tajiri, hamuhitaji yoyote. Lakini msingi wa pili wa uchamungu, utakapoanza msafara wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaye ukitambua ya kwamba Mungu ndiyo anayekadiria riziki, ndiyo anayepanga riziki za watu, na ndiyo anayepanga vyeo vya watu. Kwa hiyo usije ukaanza safari ya kuwa mcha Mungu ukafikia mahala ukatatizika kwa jambo la riziki. La, riziki yako iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukafikia mahala kwenye safari ya kuwa mcha Mungu ukaona uibe, ukaona unyang'anye, ukaona utapeli. Hakuna haja ya kunyang'anya, hakuna haja ya kuiba, hakuna haja ya kutapeli, hakuna haja ya kula cha mtu. Kwa nini? Kwa sababu riziki zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mja amepangiwa riziki yake.
Na kisichokuwa riziki yako huwezi kukila hata kidogo. Mara ngapi tumeona mtu akiwa katika harakati za kufa, anataka kuiaga dunia, tunamnywesha maziwa, tunamnywesha maji na anahisi kiu, lakini maji hayapiti, ukiyaingiza yanatoka. Na tunasemaje? Tunasema kwamba hii sio riziki yake. Falsafa ya funga, tufikie mahala sisi wote ni wacha Mungu katika msafara wa kuelekea kumcha Mungu. Utambue ya kwamba Mungu ndiyo anapanga kila kitu, riziki yako inatoka kwake. Lakini sio hivyo tu na cheo. Usije ukafikia mahala ukawa na hasad, kwa nini fulani yuko mahala fulani? La, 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 la. Usije ukafikia huko. Kwa nini fulani amefikia ngazi kubwa? Kwa nini fulani amekuwa ni meja jenerali? Mimi bado niko cheo cha kawaida. Kwa nini fulani ni profesa? Haya masala ya vyeo yote mpangaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi darasani walikuwa na akili kuliko watu wote darasani, na walikuwa wakichukua alama nzuri kuliko yoyote, lakini tunawaona wale ambao walikuwa wamefeli darasani, hawachukui alama nzuri darasani, wao ndio wamekuja kuwa na nafasi kubwa katika jamii. Bali wale waliokuwa na nafasi za chini ndio waliowaajiri maprofesa. Matajiri wangapi hawajafika form 4 wamewaajiri maprofesa kufanya kazi katika makampuni yao. Kwa hivyo katika msafara wa kuwa mcha Mungu, usije ukafikia mahala ukawa na hasad, kwa nini fulani yuko pale? Ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqasama bainahum ma'ayishahum wa wada'ahum min ad-dunya mawadhi'ahum. Allahu akbar. Msingi wa tatu wa uchamungu katika khutbatul muttaqin, na sisi tuko katika msafara wa kuwa wachamungu. Msingi wa tatu, tukae tukitambua ya kwamba almuttaquna hum ahlul fadl. Ukitaka katika hii dunia upendeze, utajwe vizuri, sio utajwe tu. Shetani anatajwa, lakini je, anatajwa vizuri? Firaunu alaihi la'ainullah anatajwa, lakini je, anatajwa vizuri? Lakini ukitaka utajwe vizuri, uache dhikra nzuri hapa duniani na utajwe vizuri kwenye gurupu la malaika, chagua msafara wa uchamungu, chagua msafara wa takwa. Na ndiyo hikma na falsafa kubwa ya hii funga. Mnakatazwa mchana wa Ramadhani msinywe maji. Mashaallah, mtu una friji yako nzuri, ndani kuna maji ya baridi safi, na wala hakuna anayekuona huko chumbani kwako, lakini unashindwa kunywa maji. Kwenye friji yako kuna vinywaji vizuri, kuna Pepsi, kuna Mirinda, kuna aina zote za soda na juisi safi, hakuna anayekuona, lakini unashindwa kunywa. Lakini mwisho wa yote hata mkeo pia ni haramu. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika sifa alizosifika nazo ambayo ndiyo misingi ya Uislamu ni asidqu, ni ukweli. Na ndiyo maana duniani siasa zitakazoshinda ni siasa za ukweli.
Diplomasia itakayotawala dunia na kushinda dunia ni diplomasia ya ukweli, sio diplomasia ya uongo. Ningekuwa nataka nizame kwenye siasa, ningezama kwa mazungumzo yanayojiri Mashariki ya Kati, kati ya nchi fulani na nchi ya Kiislamu, kati ya nchi fulani inayojiona kwamba inaweza kumpiga yoyote hapa duniani na ina uwezo wa kumuondoa yoyote madarakani hapa duniani, lakini kwa kuwa wamepambana na diplomasia ya kweli, wameandika barua za siri, wamezipeleka kwamba bwana, sisi tupeni ruhusa tupige tu juu juu. Wanaambiwa la, nahnu nuridu ljiddiya, tunataka diplomasia ya kweli. Haitaki salawati hiyo, tahalili hiyo. Kwa hivyo waliofaulu ni wale wacha Mungu, katika sifa zao ni hizo: mantiquhum sawab, hawaongei urongo; malbasuhum liqtisad, nguo zao ni nguo za kawaida, hawavai nguo watu watetemeke. Amevaa shati la dola 200,000, la, nguo za kawaida wanazovaa watu wa kawaida, sio za chini sana wala sio za juu sana. Amevaa kanzu ya dola 500,000, kanzu ya dola 500,000 ikimwagiwa maji haitoti, unaweza kutembea nayo kwenye mvua. La, kwa nini 500,000 usivae kanzu ya 20,000 hizi ukenda kuwafuturisha wajane, mayatima na maskini na watu wasiojiweza? Malbasuhum liqtisad, mashyuhum tawadhu, wakitembea wanatembea kawaida, hawatembei mwendo ambao kila mtu atawaangalia, hawatembei kama vile wametoka jana tu kwenye meli. Kwa hiyo meli kwa kuwa inayumbayumba na anayetembea naye anayumbayumba. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, makusudiwa ya hizi funga zetu ni tufikie daraja baada ya siku 29 30 tumetoka katika madrasa ya funga, zile sifa za uchamungu ambayo ndiyo malengo ya funga zote tumezivaa. Hatuwezi tena kuongopa, hatuwezi kutukana, hatuwezi kuzungumza urongo, hatuwezi kula rushwa, hatuwezi kula mali ya umma, hatuwezi kula mali iliyotolewa kwa ajili ya umma sisi tukaitafuna peke yetu. 29 30 zinamalizika, tumetoka na nguvu, na moja ya nguvu ni kuwasaidia watu. Lakini sifa ya nne au msingi wa nne ambao nao ni mzito na muhimu katika kutufanya na kutupa sifa ya uchamungu, ghaddu absarahum amma harrama Allahu alaihim, macho yao wameyainamisha, hawaangalii kile chochote ambacho Mungu hakipendi. Chochote Mungu alichokiharamisha macho yao hayaangalii. Msingi muhimu na mzito wa uchamungu kwenye kipindi hiki cha utandawazi. Na sifa ya tano au msingi wa tano, wa waqafu asma'ahum ala alilmi nafi'i lahum. Allahu akbar. Msingi wa tano na wa mwisho, Ilmu anayotakiwa kuwa nayo mcha Mungu, ilmu anayotakiwa kuitafuta mcha Mungu. Kwenye kichwa changu hapa zinapita historia za maswahaba, watu waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikuwa wakenda kwa Mtume Muhammad kujifundisha aya chache, aya 3, 4, 5. Akitoka hapo, kwanza anakwenda kuzisoma, anazielewa, alafu anazifanyia kazi. Akimaliza ndiyo anakwenda kusoma aya 5 nyingine, 3, 4, 5, anazielewa, anazifahamu, anakwenda kuzifanyia kazi. Alilmu nafi' lahum wa waqafu asma'ahum ala alilmi nafi' lahum. Nini faida? Nini faida ya kujua kwamba ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha uongo, alafu wewe ni muongo? Nini faida ya kusoma umuhimu wa salatu laili wakati wewe mwenyewe huswali salatu? Nini faida yake? Kamathali lhimar yahmilu asfara ajallakumullah, unakuwa huna tofauti na punda aliyebeba Qur'ani, amebeba tu mizigo, hafaidiki nayo. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, ukapata maulama wetu zamani walikuwa na haiba. Akitokea mwana wa chuoni hapa, sote tunasimama bila kuambiwa tusimame. Walikuwa na haiba, walikuwa na karamat. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakutafuta ilmu ya kufanyaje? Hawakutafuta ilmu ya kujaza kwenye kapu, la, walitafuta ilmu ya kutenda. Amma ba'd, fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa hina khalaqahum ghaniyan an ta'atihim aminan min ma'siyatihim li'annahu la tadurruhu ma'siyatu man 'asaa wala tanfa'uhu ta'atu man ata'a faqasama bainahum ma'ayishahum wa wada'ahum min ad-dunya mawadi'ahum falmuttaquna fiha hum ahlul fadli mantiquhum as-sawab wa malbasuhum al-iqtisad wa mashyuhum at-tawadu' ghaddu absarahum amma harrama Allahu alayhim wa waqafu asma'ahum ala al-ilmi an-nafi' lahum. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masiku haya machache yaliyobakia ya mwezi wa Ramadhan, Mungu atupe nguvu na taufiki, atuingize na tuwe katika gurupu la wacha Mungu. Yale mambo ambayo yatatufanya tuwe wacha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya Rabbi utupe sifa hizo tusifike nazo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلة برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. يا محسن كذبت المسيء إلهنا تجاوز عن أمرنا يا كريم. استغفر الله إليه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغن كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم بحولك وقوتك أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah bin nabiy wa alihi sallallahu alayhi wa alihi. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa farajana bihim ya karim. Allahu akbar. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dua Dhuha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illallah. Ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد.